Katika ulimwengu wa sasa, mataifa yaliyoendelea ikiwemo taifa la China, Japan na Marekani yameimarisha utoaji wa huduma, baadhi ya taasisi na makampuni zikileta matumizi ya roboti katika utoaji huduma. Taifa la Kenya vilevile halijasalia nyuma katika uvumbuzi wa teknolojia hii, hoteli moja katika mtaa wa Kileleshwa jijini Nairobi ikitumia roboti katika kutoa huduma kwa wateja wake. Roboti hizi zimeundwa kwa kuwekwa rafu zinazowekelewa chakula na wahudumu kutoka jikoni ambapo zinawapelekea wateja katika meza husika na mteja kutoa chakula. Baada ya kupeleka chakula, mteja hulipa kwa kuwekelea pesa juu ya rafu hizi. Kulingana na John Kariuki, maneja wa Robot Cafe jijini Nairobi, teknolojia hii ni ya kwanza kutumika hapa nchini na ya pili barani Afrika.
There is so much misconception that is ongoing right now, which I will want to bring to clarity, that we are not substituting waitresses with robots. It's incorporating robots to waitresses because according to the number of customers you can be able to handle in a day, we've hired actually more than enough waiters, whereas we still have the robots.
Roboti hizi zimewekwa akili bandia zinazoziwezesha kutembea bila kugonga vikwazo njiani, ila zinafanya kazi katika ardhi tambarare. Hapa mmoja anahitajika kuweka umeme kabla ya kuzitumia.
Basically, the robots use, we charge them overnight. Once we charge them in the morning we disconnect them from the chargers and we take them online because they have to have a wireless connection so that they can have a command center just in case they are not able to do things by themselves. You can also remote control them by whichever way works better for you. So before you get to know what type of robots probably you need to have, one of the things is that you need to understand what floors you have, like the robots you have, can they be able to walk stairs? Can they be able to walk on uneven areas?
Wakati wa hafla maalum kama karamu na sherehe zingine, roboti hizi zimeundwa kuwapa wageni salamu na nyimbo maalum za sherehe hizo.
I'm here with my family to visit the Robot Cafe. We've heard about it from the social media. We've just been served by robots this morning. It was my brother's birthday, so we came to celebrate him along with the kids. So it was very good to see the robots serving you. It's a unique concept, and I'm glad it's happening here in Africa. I mean, besides the robots, I mean, the food we had was very delicious. The food was very good, the service was good.
Roboti hizi huelekezwa na wanadamu katika kutoa huduma, hivyo haviwezi kumtoa mwanadamu katika huduma anazoweza kutoa. Isaac Musyoka, Undugu TV.